Hebu pata picha unaendesha gari lako katika siku kama siku zingine, ukiwa na marafiki zako au ndugu zako au watu wachache ambao unawajali au hata ambao huwafahamu. Ghafla unajaribu kukanyaga breki, zinakataa. UTAFANYAJE? Je, utapanic? Je, utapiga kelele? Unadhani wale ambao wanapata ajali baada ya breki kukataa huwa wanakosea wapi? Huwa tatizo linakuwa ni nini? Na je, kuna issue yoyote unaweza ukafanya? Hicho ndicho kitu ambacho tunakijadili siku ya leo. Angalia video hii mpaka mwisho ili upate kujua hatua gani za kufuata pale ambako breki zinakuwa zimekataa kwenye gari yako. Inaweza kukusaidia sana siku nyingine ukiwa unaendesha.
Sound Production. Sound Production.
Alright, najua utakuwa umezielewa na unaweza ukaja siku kuzifanyia kazi iwapo siku moja hilo janga likikutokea na vitu kama hivyo. Napenda kupata komenti za kutoka kwenu. Wewe unaona kitu gani kinaweza kikasaidia mtu akiwa breki zimekataa kwenye gari yake, kitu gani afanye ili kiweze kumuokoa maisha yake na vitu kama hivyo. So niandikie kwenye comment hapo chini, nipe mawazo yako pia, na mwisho wa siku pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili upate kupata detail nyingi mbalimbali kuhusiana na mambo mengi ambayo unahitaji kuyafahamu. Hii ni You Need to Know This kutoka kwenye Travis Senior. Thank you.